Utasema yote,
But God knows what he is doing.
lakini Mungu anajua anafanya nini.
After some time you will appreciate that God was saving you somewhere.
Baada ya wakati fulani utakubaliana Mungu alikuwa anakuokoa mahali.
Sijui kama watu wananipata jamani. Come on, I want you to know you can trust the plan of God.
Nakwambia utaamini mipango ya Mungu.
You can trust the plan of God.
Utaamini mipango ya Mungu.
Unaweza kuamini. You can trust the plan of God.
Unaweza kuamini mipango ya Mungu
Because God has a better plan than what we have.
kwa sababu Mungu ana mipango mizuri kuliko yale tunayo.
Can somebody say amen? I'm just giving you an example of divine interference. Nakupa mfano wa mabadiliko ya kiungu ambayo kwa kawaida yanakaa ni kama yanakusumbua. Ni kama hii sio, hii nayo hapana. Kuna vitu ambavyo vimewahi kutendekea na ukatangaza spiritual warfare. Now, kaenda Mungu Baba, kwa jina la Yesu, leo ninapinga hii vitu. Shetani uliye nyuma ya hii vitu yote, pengine ilikuwa ni mchumba, mlikuwa mmechumbiana, mnapanga harusi, na mahusiano yanaendelea vizuri, alafu pale tu jambo linatendeka ghafla bin vu, na mabadiliko yanafanyika, na jamaa anapata mwingine na anaoa na anakuacha pale. Wajua kama uelewi, uso unaenda unajifungia. Baba, natangaza vita vya kiroho dhidi ya mashetani ya kwetu. Ninafunga hii mashetani ambayo haitaki nioleke. Sikatai kuomba. Kuomba ni kuzuri. Lakini nasema hivi, kuna mengine unayaomba kumbe Mungu ndio yuko nyuma. Sio kama watu wananipata. Kuna vingine unatangaza vita vya kiroho kumbe unapigana na Mungu, sio shetani. Sio kila kitu ni shetani. Kuna vingine ni Mungu. Maana wewe hausikii. Hausikii. Kila ambacho anakuambia hausikii. So inabidi akuingize kwa hali ndipo akupeleke penye anataka. Hawa jamaa sijui kama wananipata leo. Kutumainia mpango wa Mungu inamaanisha ya kwamba kuna vitu ambavyo vitatendeka, lakini bado unajua God is in control. Bwana yuko ushukani. Hata itendeke ipi, Bwana yuko usukani. Yeye ametawala, amechukua na anapigana vita kwa niaba yangu. Hata kama vinaonekana vichungu, najua yeye mkombozi wangu yuko hai, na kwa wakati wake atanitembelea, atanijilia penye yupo. Kama unanipata sema amen. Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu.
That there are things that happen to our lives.
Kuna vitu vinafanyika kwa maisha yetu.
Sometimes they challenge what we believe about God.
Wakati mwingine unazungusha kile ambacho tunaamini kwa Mungu.
They challenge, zinatia changamoto on what we believe about God.
Zinaleta changamoto kile ambacho tunaamini kwa Mungu.
So you sit down and you imagine, is God there?
Sasa unakaa chini na kujiuliza, Mungu yuko?
Is God real?
Kweli Mungu yuko?
One of my daughters came in our house. In our house we live with many people who live and go to their marriages.
Mtoto wangu mmoja katika mahali tunaishi alikuja kwangu.
Katika nyumba yetu tuna watoto wengi ambao tunaishi nao. Wengi sio watoto wetu, lakini huwa wanakuja tunaishi nao. Wanakaa mpaka hata tunawapeleka kwa maharusi. Ni zaidi 6, 8 wametokea kwetu tukiwapeleka kwa harusi. Na mmoja alikuja jioni moja akaniambia, mchungaji, nimepata mchumba. Nataka anioe. Nikamwambia ni sawa basi mlete. Mchumba akawa hivi hivi, yani vitu haviendi. Kila akipanga vitu haviingii. Nikamwambia msichana, using'ang'ane kufanya vitu vifanye. Kama Mungu yupo itafanyika tu. Wachana na kung'ang'ana. Wachana kuweka bidii, mwenyewe utaimaintain. Mungu asipo maintain kitu, wewe mwenyewe uta maintain na hutaweza. Achia Mungu. Yeye akang'ang'ana akaniambia, bwana mchungaji, huyu ndio nimepata, najua mtu mzuri. Nikamwambia ni sawa. So siku moja akampata akamleta. Nikakaa na kijana tukaongea naye. Hey! Wachungaji, unajua ni wachungaji. Anaweza kusense kitu na ananyamaza. Hata kuambia pap. Maanake kama kuna mtu ambaye ni hatari kushauri, ni mtu aliye katika mapenzi. Mtu wa mapenzi kumshauri, wewe ni pepo. Kila wakati wewe unayemshauri ni pepo.
Watu wa mapenzi huwa wasikii ushauri hata kidogo. So nilinyamaza kwanza, baadaye nikamwambia msichana, naomba utulie, usiwe na haraka na hiyo uhusiano, enda tu hatua kwa hatua. Tayari nishatahadharishwa hii uhusiano haiendi mahali. Lakini sasa mchungaji ni mchungaji, hawezi kuambia mtoto wake Mungu anasema wachana na hii, maana mtoto wake atamlaani. Mtu aseme amen. Mtoto wake atalaani mchungaji, aseme wachungaji hao sijui wengine sijui wanajifanya kiroho. So huwa tunanyamaza, lakini tunajua mwisho wa kule ambako unaenda. Tunanyamaza. Nilikaa, baada ya muda kidogo, hao nao wameendelea kushikisha mapenzi yao, wanaendelea. Na mimi nimemwambia tuliza, enda pole pole, lakini yeye ni 100. Mimi kuona mapenzi ya 100 meters kwa manyala ndio wanaenda. So baadaye kisha kilichotendeka kilikuwa cha ajabu sana. Sababu jioni moja tulimuita, nikamwambia msichana, nilikwambia tuliza, nina sababu ya kuambia hivi. Alifura hiyo wiki hakuwa anatuongelesha, alikuwa amekasirika hadi wakati tukio lilitukia. Kijana huyu kwao, kijana ndugu yao mkubwa sasa ndiye alikuwa anaoa, alikuwa 55 years, ndio alikuwa sasa anafanya harusi. Siku ya harusi ya ndugu yake mkubwa, kijana huyu walichukua gari wakatoka Risafu kule Busia, sehemu inaitwa Samia huko ndani. So wanakuja town kununua vitu vya harusi warudi kule. So wamekuja na gari, waliofika kuna sehemu inaitwa Matayos kule Busia, kuna mteremko ndio upande. Waliofika pale, sijui ni Busia ama nini ilipita, dereva alishtuka akashangaa ni Busia. Imagine ana avoid kuwa Busia. Na alivyo tu avoid na ni rough road, gari ka roll. Ilianza kuroll na hao, huyu kijana peke yake ndiye alikufa. Huyu kijana peke yake ndiye alikufa. Kuna vitu ambavyo wakati Mungu anavyokuongelesha unaona kama hapana. Hapana. Kumbe kuna kitu Mungu anaona ambacho wewe huoni. Utakuwa mjane mapema. Kuna mikosi iliyo pale penye unaenda, na hiyo mikosi inakusubiri. Lakini kwa sababu ya hapana, unaingia ndani na shingo lote na unajinyonga. That's why ninapoongea na wewe nataka unielewe mwana Mungu, ya kwamba katika kufuatilia mpango wa Mungu unahitaji kuiamini kabisa, kwa sababu matukio ya kinyume yatatokea njiani. Na yakitokea wastahili ujue bado Mungu yuko hai na yuko usukani. Si mtu aseme amen. Kama unanipata sema amen. Mimi nitatangulia kusema mambo haya. Why does God interfere with our plan? Mbona Mungu huingilia mambo fulani ambayo yanatutendekea? Kwa nini Mungu anaingilia? Why does God interfere with the plan that we have? Number one is because God doesn't want us to dock in the wrong place. Mungu hataki tutulie mahala penye sio pazuri. Mungu atavurusha na kuharibu mazingira ili usije ukakwama mahala penye hatima yako haitaangaza. Kuna vile ambavyo Mungu atahakikisha mazingira yako hayana amani ili akutoe akupeleke penye unafaa. Na nataka uelewe kwamba kuna vitu, there are some things that will happen in your life.
Kuna vitu vitafanyika kwa maisha yako.
Not because God hates you,
Sio kwa sababu Mungu anakuchukia.
but he doesn't want you to dock in the wrong place.
Ni ile hataki uangukie mahali pabaya.
Si mtu aseme amen. He doesn't want you to stay in a wrong place.
Hataki ukae mahali mbaya.
So he will interfere with the environment
Lazima ataingiliana na mahali pale
so that you are moved.
Ili utolewe, usongeshwe mahali pazuri.
and taken to the right place. Sometimes God interferes with our lives
Wakati mwingine Mungu huingilia na maisha yetu
so that he may prevent us to settle in the wrong place.
ili kutuzuia, Ili tusikae mahali pabaya.
If you hear me, can you say amen? Can you remember the life of Joseph?
Nakumbuka maisha ya Yusufu.
This man has a dream.
Huyu mtu alikuwa na ndoto.
This man has a future.
Huyu mtu alikuwa na future.
And even when he saw the picture,
Wakati alitazama
he shared with the brothers. He shared with the parents.
akazungumzia na ndugu zake, Akazungumzia na wazazi
They saw him as a dreamer.
Wakaona ni mtu wa ndoto.
But then what happens later?
Ni nini kilichofanyika baadaye?
They hate him.
Walimchukia.
They don't like him.
Hawakumpenda.
They call him the dreamer.
Walimuita mtu wa ndoto.
Because this man has a dream for sure.
Kwa sababu huyu mtu alikuwa na ndoto.
That this dream must be fulfilled.
Lazima atimize hii ndoto.
But it was not to be fulfilled among his people.
Haingeweza kutimizwa katika watu wake.
He was to be prepared in Egypt.
Ilikuwa lazima apelekwe kule Misri.
I don't know if these people are getting me. He was to be prepared in Egypt.
Ilikuwa atimizwe pale Misri.
So what did God do?
Ni nini Mungu alichokifanya?
He caused the environment not to receive him.
Akaingiliana na ile mahali.
He made the environment not to receive him.
Alifanya pale asikubaliwe.
And so what happens?
Ni nini kilifanyika?
They sold him.
Walimuuza.
They sold him.
Walimuuza.
That's why in Psalms chapter 105,
Ndio maana kwa Zaburi 105,
verse 105, Zaburi 100, In Psalms chapter 105, in verse number 17, 18 and 19,
105. Zaburi 105, mstari 19, 18, Biblia inasema,
the Bible says, and the Lord sent one man among them,
Mungu akatuma mtu mmoja katikati yao,
the man Joseph.
Mtu Yusufu.
Somebody say amen. Yani imagine venye Yusufu alikuwa anauzwa, alikuwa anafanya nini? Anatumwa. Wewe hujanipata bwana. Wakati alikuwa anauzwa, alikuwa Kuna vitu watu wanakufanyia na Mungu bado anavitumia.
anatumwa. Amen.
Ah, wewe hujanipata bwana. Kuna vile wanaweza kufukuza mahala lakini wanakutuma pengine.
Amen.
Oh, jamaa huyu anipate jamani. Kuna vile wanaweza kukukataa, wanaweza kukukataa kwa familia, wanaweza kukataa kwa ndoa, lakini kumbe kuna mahala Mungu anataka maisha yako yaende.
Amen.
Kuna sehemu amekuandalia. Kuna mahala maisha yako yafaa yang'ae. Shida yetu ni kwamba tunakatalia, tunalia pale, Mungu Baba, mimi nakataa. Mungu, huyu shetani mwenye analeta hii kisirani, na mnyima hewa, na mkalia kwa mapua na oh my God. Tunafanya vita vya kiroho na ni Mungu ndio ako nyuma ya matukio. Ni Mungu ndiye anakutoa pale. Nataka uimagine Yusufu venye alikuwa anafanya spiritual warfare. Baba, hawa ndugu zangu natuma moto. Haleluya. Na Mungu anashughulikia yeye, anampeleka penye hao mandugu watakuja kumuinamia, anampeleka mahala penye hao mandugu watakuja kumpigia saluti. Nisikize mwana Mungu, kuna machungu mengine tunapitia sio ya kutumaliza, lakini yanatupeleka penye tunafaa, yanatuendesha penye tunafaa. Usiwe mwepesi wa kuhukumu watu. God may be behind what is happening. Ah, Bwana, kama unanipata sema amen.
Amen.
Usiwe tu mwepesi wa kuhukumu na kusema unajua hao watu wamenikalia, hao watu kuna venye wana. Sasa Yusufu naye aseme nini? Hao ni mandugu zake. Ndio wameganga mpaka wanauza yeye 20 pieces na wanashare na hawajali. Yusufu ako kwa chariot ya Waishmaeli, anaenda anaangalia maybe wata change mind, hawa change. Wako busy wanagawana 20 pieces, wewe chukua hii, wewe chukua hii, wewe chukua hii. Yaani hawajali. Kuna vitu vinaweza kutendekea kwa maisha, lakini Mungu yuko nyuma yake. Ah, wewe hujanipata mwana Mungu. Mimi nilikuwa chini ya huduma pale mwanzo. I used to be under pastor, I was very faithful. Nilikuwa nina serve kwa moyo wangu wote. Nilikuwa ninatumika. Uliza huyu mama, kuna siku alikuwa analala njaa. Why? Kwa sababu nilikuwa nikienda kwa mshahara. Siku hizo hatukuwa na hivi vitu ya bank. Mshahara ilikuwa kwa cash office. Wewe hujanipata ba.
Cash office. Unaenda unapiga line, unapewa yako na unaenda unaanza kuspend kwa gate. Kitambo ufike home masangwini kama mimi pesa iliisha. Nilikuwa nikipata hiyo pesa, the first stop was my pastor's house. I shop for him first. I do everything for him first.
Fanyia kila kitu.
Nilikuwa mshirika wa aina hiyo. Lakini nisikize, siku moja Jumapili alikuwa aliniachia ibada, akasema naenda mahali nitarudi. So mimi nikachukua ibada nikaanza kufundisha. Siku hiyo Mungu naye akaamua kutembelea ibada. Watu walijazwa roho, watu walifunguliwa mapepo, na akaingia katikati ya hiyo mchafuko. Pap, akaketi mbele na akaangalia. Na unajua roho hii ya wanadamu hii, roho hii ikaanza kuimagine ikiwa huyu anatumiwa hivi, what next? Si atachukua ibada, si huyu mtu atanipindua. Roho ikamwingia, roho ya ajabu. Kwani kuna siku mtoto atawahi kuwa baba? Nauliza wana wa Mungu, hata mtoto abobee kwa kiasi gani, kuna wakati atawahi kuwa baba? Hakuna. Mtoto wangu hata atumiwe mpaka moto unashuka, bado ataitwa mtoto, mimi bado nitaitwa baba. Full stop. Hakuna siku mwingine ataingia kwa ofisi ya mwingine, hakuna. Kwa hivyo sina wasiwasi wowote. Lakini baba alinifanya mambo. Baba alinifanya mambo. Alisimama kwa hiyo ibada Jumapili, watu tumejaa zaidi ya 300. Mama yuko hapa. Akasema simama, na nikasimama. Nilikuwa tu ndio nimebarikiwa Biblia hii kubwa inaitwa The Sword. Kuna mtu anajua hiyo Biblia? Inakuwa kubwa hivi green ama blue. Inaitwa The Sword. Kuna mtu alikuwa amenibariki. Nimeipenda, inakaa kama mayai, natembea tu naye hivi. Akaniambia simama, nikasimama kwenye ibada. Nilivyosimama akasema, akauliza kanisa, nani alifundisha hii injili? Kanisa ikajibu wewe. Nikaambiwa sasa we, mlango uliokuleta ndio huu. Out. Katoka kule pole pole na Biblia yangu hiyo. Kasema wengine wanatembea na Biblia kubwa kubwa, wanafikiria hapo ndio kuna injili. Kaambia out. Kaondoka pole pole kwa sababu mtoto huwa hapigani na baba hata siku moja. Hakuna siku. Baba ni baba, full stop. Awe wicked, baba ni baba. Niliamka pole pole nikaondoka. Nilivyofika hapo kwa mlango naondoka, akanitemea mate pip, akasema ushindwe. Nikaondoka, nikaenda kwa nyumba. Of course nilikuwa na imagine hii inaweza kutendeka kanisani. Hii ikanipa chuki ya kukuwa mchungaji. Kasema mimi kwa maisha yangu sitawahi kuwa mchungaji hata siku moja, maanake sitaki kuumiza watu wa Mungu. Nilikaa kwa nyumba miezi kadhaa, karibu 3-4, siendi mahali, nimetulia. Baada ya miezi mitatu kukawa kuna conference katika town ya Busia. Nikaamua acha, nitakufa kiroho, acha niende nihudhurie, nikae pale nyuma. So nikaenda kwa conference nikakaa nyuma. So mhubiri akaamka, akaanza kuhubiri, kukawa na mkalimani kama venye mmekuwa hapa. Mkalimani anang'ang'ana kabisa. Nikaona anasema, akakuja kwangu, wewe unaweza kusaidia kukalimani? Unajua mimi nahepa, sitaki kuwa vitu vya hapa hivi. But nikasema hapa kuna mwenye. Yeah, nikachukua. Tukaanza kukalimani. Nikamkalimani akafundisha ibada ikawa mzuri, tukaingiana. Akasema kuanzia leo ndio utakuwa unanikalimani. Nikasema huyu jamaa akijua chenye nafanya. So unaweza kutoroka Mungu kweli? Wapi? Nikakaa kwa hiyo conference iliisha yote. Siku ya mwisho mchungaji wa hiyo conference akasema, wewe pia unakaa muimbaji wewe. Akaniambia wewe ndio utaongoza ibada ya uimbaji leo. So nikachukua microphone nikaanza kuongoza uimbaji. Siku hiyo hawakuhubiri, siku hiyo nobody preached, nobody taught. Watu walihudumiwa, you could not control the service. Watu Jazo, watu walifunguliwa. Watu ilikuwa yani, Mungu aliamua kushughulikia watu wake bila wachungaji, bila wahubiri. Watu walifunguliwa kwa hiyo ibada kupitia kwa worship. Tulivyomaliza sasa, mwisho mwisho pale, wajua nahepa kwa mchungaji, kuna dada mmoja akashikwa na roho na akaanza kutabiri pale, akaniita mpaka jina David. Nikasema he, hii sirudi, sirudi hapa. Mungu amekuita kuwa mchungaji. Nikasema mimi hiyo yenye nimeona, forget. Mungu gani hiyo? Niliondoka polepole kiplani mpaka kwa room nyumbani. Anataja vitu vyenye sitaki. Najaribu kusema nini? Kuna interference ambayo kumbe Mungu yuko ndani. Kuna vitu napigana navyo, kumbe Mungu anajua chenye anakuokoa, anaelewa, anafahamu. Shida yetu ni kwamba tunapenda kuchukua kila kitu negative. But I learned my lessons kuanzia hiyo kitu. Kumbe sio vitu vyote vichungu ya kwamba Mungu haelewi, anaelewa na anajua chenye anafanya. Bwana Mungu, nilivyofukuzwa pale na nikaanza safari hivyo. Sasa nilirudi nyumbani nikakaa another around 3 or 4 months, nikaanza ibada kwangu sasa. Sasa sitaki kwenda mahali popote, nikaanza ibada kwangu, na nakwambia Mungu alihakikisha.